Ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo kwa kusudio moja tu la kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mtakavyokumbuka, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichukua kijiti cha uongozi wa nchi yetu baada ya kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyefariki dunia tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Ndugu wanahabari, kusudio kubwa la kuwaita siku ya leo kama nilivyowaambia ni kueleza mafanikio ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha mwaka mmoja wa uongozi na hususan yale yaliyofanyika katika mkoa wetu wa Rukwa. Katika mkoa wetu wa Rukwa, katika kipindi cha mwaka mmoja ni mambo mengi yamefanyika katika sekta mbalimbali. Katika sekta ya afya kwa mfano, mkoa wetu wa Rukwa umepokea jumla ya shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vitano vya afya. Fedha hizi zimetokana na tozo ya miamala ya simu. Aidha, vituo hivi ni pamoja na kituo kile cha Matanga, Kipeta, Chala, Mwazie na Kate. Pamoja na fedha hizo, tumepokea pia kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya nyongeza katika hospitali za wilaya za Nkasi, Kalambo na Sumbawanga. Aidha, kwa upande mwingine, katika sekta ya afya tumefanikiwa kuongeza bajeti ya dawa katika kipindi cha mwaka mmoja kutoka bilioni 1.4 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 2.5 kwa mwaka 2021/22. Hatua hii imewezesha wananchi kuwa na uhakika wa matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya. Pia katika hospitali ya rufaa ya mkoa, yaani rufaa ya mkoa wa Sumbawanga, serikali ya awamu ya sita imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.04 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la damu salama. Ukienda katika sekta ya maji, mkoa umepata mafanikio makubwa sana katika sekta ya maji ambapo jumla ya miradi 99 yenye thamani ya shilingi bilioni 25.5 ilisainiwa kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Na hili jambo nafikiri tulilifanya wazi na nyewe wanahabari mlishiriki katika mikataba ile ya maji ambayo actually thamani yake ilikuwa ni bilioni 25.5. Na katika ile bilioni 25.5 tayari tulishapokea bilioni 16.6 ambazo zilipokelewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo ya maji, na tayari miradi 39 imekamilika. Nishati, mtakumbuka kwamba kabla ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, mkoa wa Rukwa ulikuwa kidogo umepata tatizo la upatikanaji wa nishati ya uhakika. Sasa naomba nitoe taarifa kwamba kupitia mradi wa REA awamu ya pili mzunguko wa tatu, katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita tumefanikiwa kufikisha umeme katika vijiji 20 kwa thamani ya shilingi bilioni 3.5 na kufanya sasa vijiji vyenye umeme kwenye mkoa wetu kufikia 186 kati ya vijiji 339. Kwa muhtasari tu, kati ya mafanikio mengi ambayo sisi wana Rukwa tumeyapata katika kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunayo mengi ya kujivunia, na hasa katika miradi ile ambayo ilikuwa imekwama, ujenzi wa VETA mtakumbuka, lakini pia upatikanaji wa fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ngazi ya halmashauri. Mtakumbuka kule Kalambo kule kuna ujenzi wa ofisi ya mkuu ya ofisi ya mkurugenzi tayari imekamilika katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Mtakumbuka kulikuwa na kusuasua kwa ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi wa Sumbawanga DC, Tayari ujenzi sasa unakwenda kwa kasi na tayari fedha zimekuja. Utakumbuka kulikuwa na mkwamo katika ujenzi wa hospitali ya Nkasi, tayari majengo yale ambayo yalikwama kwa muda mrefu tayari yamepata fedha na miradi inaendelea na kadhalika na kadhalika. Katika kipindi cha mwaka mmoja tumepokea jumla ya shilingi bilioni 16.5 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu ya msingi, sekondari, chuo cha ualimu, taasisi ya elimu ya watu wazima. Na katika hizo shilingi bilioni 3.4 zimepokelewa kwa ajili ya elimu bila malipo, yani zile fedha ambazo zinakuja kila mwezi kwa ajili ya kufidia gharama mbalimbali za uendeshaji wa utoaji wa elimu katika mkoa wetu. Shilingi bilioni 2.8 tayari zimeshapokelewa katika kipindi hicho. Shilingi bilioni 3.4 zimepokelewa kwa ajili ya elimu bila ada katika shule zetu za msingi na sekondari. Aidha, shilingi bilioni 2.4 ni kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 6 za sekondari katika za kata. Shilingi bilioni 8.6 ni kwa ajili ya ujenzi wa ukamilishaji wa miundombinu ya shule kupitia programu mbalimbali kama EP4R, SWASH, GPE na kadhalika. Na katika hizo pia hizo bilioni 8 ni pamoja na ile miradi ya TCRP ambayo kwa kweli tumeikamilisha kwa 100%. Katika sekta ya miundo ya barabara, ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kuwa barabara zinapitika kwa ajili ya kuinua uchumi wa wananchi wa mkoa wa Rukwa, serikali ya awamu ya sita imeendelea kujidhatiti kuhakikisha barabara zote zinapitika, na ninaposema barabara hapa ninakusudia barabara zile ambazo ziko chini ya TANROADS pamoja na zile ambazo ziko chini ya TARURA. Kwa upande wa TANROADS, katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mkoa wetu ulipangiwa kupokea jumla ya shilingi bilioni 15 kwa ajili ya maendelezo na matengenezo ya barabara, ambapo hadi kufikia mwezi Machi tayari tulikwisha pokea shilingi bilioni 12.4 kwa ajili ya matengenezo na maendeleo ya barabara. Ulivyosema ni kweli, mkoa wetu ni mkoa wa kilimo, na kwa sababu hiyo pembejeo ni sehemu muhimu ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanazalisha kwa tija. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, kwanza tuendelee kumshukuru kwa sababu pamoja na kwamba pembejeo zilipanda bei sana katika soko la dunia na hivyo kuleta athari kwa mkulima mmoja mmoja, lakini niwathibitishie kupitia ushirika tuliweza kutatua kwa kiwango kikubwa changamoto zilizotokana na kupanda kwa bei za pembejeo. Na hili lilifanyika katika maeneo mawili. Kwanza, pamoja na kwamba zilikuwa zimepanda bei, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan tulihakikisha kwamba zinakuwepo, maana zingeweza kupanda bei alafu zisiwepo katika soko. Kwa hivyo Wizara ya Kilimo ilihakikisha kwamba pembejeo hizi zinakuwepo katika maeneo yetu.